Mpenzi mtazamaji, baada ya makala ya idhaa ya BBC kusheheni nchini, wabunge sasa wamejitokeza na kuzungumzia makala hayo ambayo wameyataja kama yanayochochea vurugu. Kulingana na baadhi ya wabunge waliozungumza bungeni, kuna kila sababu ya taifa kufanya uchunguzi unaofaa badala ya kutegemea mashirika ya nje ya taifa. Kiranja wa walio wachache Millie Odhiambo amekashifu jinsi makala hayo yalivyofanywa. Aidha, amelitaka bunge kuhakikisha linaangazia matukio hayo yaliyofanyika mwaka uliopita kwa kina ili kusiwe na matukio kama hayo tena.
The event that happened in June the 25th, a very sad day indeed, tragic and shameful. Tragic in the sense that we lost lives of our fellow Kenyans. Shameful in the sense that democracy of the parliament was about to be infringed. And nevertheless, it has come at this time, a time that we have really moved on. We spoke about that issue in this house, discussed it, sympathized, mourned our fellow Kenyans who passed on during that day. However, it has come at this time again. As much as we agree that our fellow Kenyans lost their lives, unfortunately, but we also moved on to ensure that we reconcile the country as we move on. BBC World Service has attended to this matter in a way that also looked at the Kenyan society or African society as something that discriminatory, sort of, if I may say so.